Hivi unajua ingefunguka mazungumzo ya katiba leo, unajua tungesahau kila kitu tukazungumza katiba tu tukasahau uchumi. Kwa mimi nadhani rais wetu anatuongoza vizuri, katiba ipo, atakapokuwa tayari, na yeye ndiye mwenye dhamana atatuambia, lakini ameshatuomba tumpe nafasi. Mimi nakubaliana na yeye na naomba kwa kweli Watanzania tukubali kumpa rais wetu nafasi. Kisha tunamkabidhi rais wa jamhuri, hatumpi mtu mwingine. Sasa rais amesema ipo, lakini mnipe nafasi nishughulike na hili wakati mwafaka bila shaka ataamua. Mimi na tumpe nafasi tushughulike na hili la uchumi na haya magonjwa, na hizo kazi mbili si ndogo, lakini huwezi kufungia watu kutaka kuzungumza katiba. Kama wanataka kuzungumza, wazungumze, lakini isiwe ajenda kubwa ya kitaifa ya kututoa kwenye shughuli ambazo rais anataka tushughulike nazo. Mimi nadhani tutakuwa hatumtendei haki. Anaweza kuwa BUTIKU na mawazo yake, lakini kikubwa ni kwamba tumekubaliana ugonjwa huu upo, hauna dawa, tujikinge, na kimetokea chanjo, anasema chanjo inaweza ikasaidia, basi na si lazima anayetaka kwenda kuchanja akachanje, ambaye hajawa tayari basi tuishie hapo, tufanye shughuli zingine.
Mwalimu Nyerere na awamu Ya, tuna miradi ya Amon Petro. Mimi ni afisa wa miradi wa shirika la Kijerumani linaloitwa Friedrich Ebert Stiftung. Ni shirika ambalo limekuwa likifanya kazi hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 50 sasa, na limejikita katika maeneo makubwa matatu: demokrasia, utawala bora na haki jamii. Na ili kufikia malengo yetu, tunafanya kazi na asasi mbalimbali za kiraia za hapa Tanzania katika kuhamasisha na kuimarisha utawala bora, haki jamii na demokrasia. Labda nizungumzie mradi ambao tunafanya na Mwalimu Nyerere Foundation. Kimsingi tumejikita katika kuangalia multi-party governance kwa maana ya siasa za vyama vingi, na nipende kusema wazi kwamba maisha au siasa ni maisha, yaani hakuna maisha bila siasa, kwa sababu ukizungumzia uchumi lazima siasa inahusika, ukizungumzia elimu lazima siasa inahusika, ukizungumzia afya lazima siasa inahusika. Sasa ni kwa sababu gani tumeshiriki? Ni kwamba kwa Tanzania tuna vyama vingi vya siasa, na msingi mkuu wa vyama vya siasa ni kwamba vinawasilisha maslahi na matamanio ya makundi mbalimbali. Sasa kunapokuwa na ule ushindani, ni vizuri kuwa na ushindani ambao mwisho wa siku maslahi mapana ya nchi yanawekwa mbele. Kwa hiyo kupitia mradi huu
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.